Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo unapoendelea kutazama hii kanda, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunayaangalia kwa undani katika Uchanganuzi. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amelemewa ghafla na Wakenya wameachwa vinywa wazi. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia zaidi kwa kina ni kivipi Raila Odinga amelemewa na sababu ni zipi hayo yote kufanyika. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu, vile unavyoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama hapa chini ya kidole, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like, kisha baadaye ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Nasema asante kwa kuzidi kunipiga jeki, barikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, karibu ili tusonge mbele pamoja. Raila Odinga alikuwa katika kaunti ya Mombasa. Ni kivipi amelemewa? Wakati alikuwa anazungumza, alisisitiza ya kwamba hazina ya ustawi maeneo bunge CDF iondolewe katika bunge la kitaifa mikononi mwa wabunge. Ni jambo ambalo alioanzisha kwa miezi miwili iliyopita. Akasema sasa imebidi baada ya kuona wabunge wameanzisha mchakato wa kuhakikisha ya kwamba hazina ya CDF imewekwa kisheria ili kuwa mikononi mwa wabunge. Akasema ya kwamba hatakubali, lazima ikiwa wanataka kubadilisha na kuweka CDF iwe mikononi mwa wabunge, lazima wapitie kura za maoni. Tusikize vile alisema, kisha baadaye nikirudi nitakueleza vile aliweza kulemewa. Tumsikize what he said.
As you know that we said we wanted more money to go to the counties. If more money goes down there, a lot of more services can be provided. 2.5% is substantial because it will increase the allocation going to the counties from minimum 15% to 17.5%.
Unajua hii katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya, kuna mageuzi ambayo huwezi kuyafanya pasipokuwa na kura za wananchi ama Wakenya. Ni kivipi Raila Odinga amelemewa? Amelemewa kwa sababu amesimama yeye peke yake. Viongozi wengine hawamuungi mkono kwa sababu anasema ya kwamba hela zitoke mikononi mwa wabunge ziende kwa magavana katika county governments. Sasa amelemewa kivipi? Kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa kupitia mwenyekiti wao Kimani Kuria aliweza kumkosoa Raila Odinga na kusema ya kwamba zile hela ambazo hutumwa kwa county governments, magavana, akadai kwamba magavana wameshindwa kuweka usimamizi wa kutosha na hakuna haja ya kuongezwa hela zaidi kutoka serikali ya kitaifa, haswa CDF kuondolewa kwa mikononi mwa wabunge. Tusikize Kimani.
Let us recognize that economic transformation cannot be decreed, it must be built. It must be earned through sound governance, credible institutions, and the careful balancing of fiscal responsibility. What lies ahead is not a question of policy imagination, but political goodwill.
Jambo hili Limesababisha Raila Odinga kusalia peke yake, ambaye anaendelea kusisitiza ya kwamba hela hizo zitume kwa county governments. Lakini wabunge wamemlemea kwa sababu hakuna yule ambaye anamuunga mkono. Wale ambao wako katika chama cha ODM, wale ambao wako katika vyama vingine vya kisiasa, hata kile cha UDA ambacho kiko mamlakani, wamekataa, hawakubali. Kwa hivyo Raila Odinga amesalia peke yake. Sasa kwa jambo hili Raila Odinga huenda liwe ngumu kufanikisha shughuli za kuhitaji hela za CDF kung'olewa mikononi mwa wabunge kuelekezwa katika usimamizi wa magavana. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mumias East Peter Salasya naye amesema ya kwamba Raila Odinga aachane na mambo ya kusema ya kwamba CDF iondolewe mikononi mwa wabunge. Tusikize.
Tunataka kuambia pia mheshimiwa ambaye pia anasema mambo ya CDF itolewe. Nataka kumuuliza Mheshimiwa Raila ya kwamba wewe ulisema hutaki CDF. Nataka kutangazia hapa kuanzia Monday atuendee macounties na macounties zenyewe zimeshindwa hata kujenga ECD kwa mashule. Tunaleta ile CDF tunaweka katika katiba ili ya kwamba pia ajue sisi watu wa bunge ndio tulichaguliwa na wananchi.
Umesikiza vile hali ilivyo, wabunge ni wengi, sauti niko nazo ni nyingi kwa sababu sina wakati. Lakini Raila Odinga kwa jambo hili amelemewa kwa sababu hawezi kushinda, kwa sababu wale wabunge ambao wanachaguliwa kupitia mabunge mbalimbali ama maeneo bunge, wakiwa katika bunge la kitaifa, wao ndio wanatengeneza sheria, kwa sababu kazi yao ni tatu: kutengeneza sheria hapa na pale, mambo ya ku-oversight na kurepresent watu wao wale ambao wanawakilisha katika bunge la kitaifa, kwa sababu ndio maana wameanzisha mchakato wa kubadilisha sheria ili hela hizi za CDF ziendelee kusalia mikononi mwao. Na hata nimeona wabunge wakitembea katika maeneo bunge yao, wananchi wamesema ya kwamba wamesaidika pakubwa, kwa sababu hela hizi zimekuwa zikitoa usaidizi mkubwa, haswa kwa kutoa bursaries kwa wanafunzi wale ambao wanasoma, iwe katika sekondari, iwe wale ambao wanasoma katika vyuo vikuu, wamekuwa wakipata msaada kutoka kwa wabunge. Jambo hili huenda lisababishe Raila Odinga kukosa ile heshima ya kisiasa aliyokuwa nayo, kwa sababu wabunge wengi wamekuwa wakimuunga mkono. Hata Raila Odinga kuitwa katika serikali, Raila Odinga kuungana na wanasiasa wale ambao wanashinda viti haswa vya uongozi wa kitaifa ni kupitia wabunge. Lakini kwa jambo hili huenda asalie peke yake pasipokuwa na uungwaji mkono wa wabunge kwa chama cha ODM na hata wale wa UDA. Kwa hivyo vile kumeonekana Raila Odinga hapa huenda atazama, kwa sababu hakuna yule ambaye anamuunga mkono. Hata kiongozi wa taifa William Ruto, yeye alipochaguliwa alisema ya kwamba wakati alikuwa mbunge na wakati hakukuwa na hela hizi za CDF na wakati zilikuwa, anaelewa umuhimu wa hela za CDF. Kumaanisha hata Rais William Ruto naye anaunga mkono hela hizi za CDF kuendelea kuwa mikononi wa wabunge, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa yanafanywa humu nchini. Tusikize what Ruto said.
I know how important it is for CDF to continue because it is one of the funds whose impact can be seen in any part of Kenya. I have been a member of parliament when there was no CDF, and I have been a member of parliament when there was CDF, and the difference is immense.
Kumaanisha Raila amesalia peke yake. Nauliza swali kabla ni tamatishe. Je, unaunga mkono hela za CDF katika hazina hii ile ya ustawi maeneo bunge humu nchini iondolewe mikononi mwa wabunge, ielekezwe katika county government? Je, unaunga mkono? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.